Yes, mtazamaji wa Fetty Media, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Kama kawaida yetu kuletea habari mbalimbali kuhusiana na burudani, lakini pia kuhusiana na mikasa mbalimbali. Siku ya leo na habari nzito sana kimhusu msanii Harmonize huko nchini Marekani. Unaambiwa Harmonize ameweza kupata zali la mentali. Ni kitu kikubwa sana ambacho kimeweza kutokea katika show ya Harmonize. Tunafahamu kwamba Chris Brown ni msanii mkubwa sana nchini Marekani na dunia. Nikizungumzia dunia na Marekani, naweza nikasema ni kitu kikubwa sana, na nikufahamisha kwamba Harmonize nyimbo yake ya Single Again ni nyimbo ambayo inakubalika kila kona, mpaka so bongo tu, mpaka nje ya nchi. Yani nje ya nchi nazungumzia dunia nzima. Kama nyimbo imeweza kupenya mpaka Marekani, basi ujue wewe ni msanii wa dunia, kwa sababu pale kuna kila aina ya watu kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo Harmonize ameweza kupata zali, na nimekuletea habari hii wewe mtazamaji wa Fetty Media, lakini nikukumbushe kama ndo mara ya kwanza unajiunga na Fetty Media, utasubscribe na pia utabonyeza alama ya kengele ama notification ili uweze kupata habari kila siku na wakati wowote kwa uharaka zaidi. Nipo na mshikaji hapa ambaye ana mambo mengi sana ya kwenda kutuzungumzia kuhusiana na swala hili. Baza, vipi?
Fresh vipi?
Kama kaa, naona Konde Gang mnazidi kupeperusha bendera.
Ya, kama unavyoona, ya sisi hatuongei sana, lakini mnaona vitendo na mambo yanavyofanyika kutoka Konde Gang.
Hiyo nadhani ni sababu ya kuwa single ama ni ilikuwa ni mipango tu?
Kwanza kabisa ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba kila kitu ni mipango ya Mungu, na uwezo ukasema kwamba ni akili zetu sisi wanadamu, lakini pia tunamhusisha sana Mungu ya kufanya mpaka sasa kazi zetu zinaenda, kazi zetu zinasikika kila kona. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Mungu.
Hivi kwa mfano studio, kitu ambacho kinakuwa kina mata zaidi, yani mnapokuwa wengi ama msanii kama msanii peke yake?
Msanii kama msanii anavyokuwa peke yake inakuwa ina mata, kwa sababu msanii akiwa peke yake huwa na mkiwa wengi kunakuwa kuna tofauti. Maana mkiwa wengi mnakuwa mnashauriana vitu vingi. Umeona, mtu anaweza kuja na idea hii, mtu akaja na idea hii, akaja na idea hii. Hata kama msanii atakuja na idea yake, lakini kwa kuna watu wengi pale ndani, sijui maproducer nini, kunakuwa kuna vitu ambavyo vinaongezeka kulingana na ile idea aliyokuja nayo. Kwa hiyo nadhani mkiwa studio wengi, nadhani mnapata kitu ambacho ni bora zaidi na kitu ambacho ni kizuri zaidi. Yes.
Okay, tunaweza kuona Harmonize yupo nchini Marekani na show zake zimekuwa ni babu kubwa. Yani nikizungumzia hivyo, yani ni babu kubwa kweli, kwa sababu wasanii wengi sana kibongo wakienda Marekani kujaza kama alivyofanya Harmonize inakuwa ni shughuli. Wewe unadhani kitu ni nini ambacho Harmonize amekifanya anapaswa na kuigwa?
Kitu ambacho naona amekifanya kwanza ni kulingana na jinsi show alivyoibrand na show alivyoitangaza, kwa sababu show siku zote show ni maandalizi.
Lakini mbona hajatangaza kiukubwa hivyo? Mimi nikadhani labda pengine ni Single Again ndio imesababisha.
Ukisema Single Again kwa sababu Harmonize kafanya ngoma nyingi kali, kwa nadhani watu walikuwa wanamsikia. Kwa nadhani Single Again alivyoitoa ni ngoma ambayo imegusa kila sehemu, imegusa kila nyanja za watu. Yani kila sehemu, ninaposema kila nyanja za watu kwamba imegusa sehemu, nchi nyingi wanasikiliza ile nyimbo. Nchi nyingi imepigwa, na ndio maana imefanya hata show ikaiboost, show ikawa kubwa. Kwa nadhani ni mwendelezo tu wa nyimbo kali na hits anazozitoa Harmonize zimefanya mpaka amefikia pale alipofanya mafanikio aliyopata pale.
Chris Brown ni msanii mkubwa sana, na niweza kuona wiki mbili ama tatu nyuma Harmonize alikuwa akishuti clip kwamba akiwa anaimba nyimbo fulani hivi ambayo sauti ya Chris Brown inasikika na sauti yake. Hapo kuna collab yoyote?
Siwezi kuzungumzia hilo swala kwa sababu mimi mwenyewe ninaona mtandaoni, lakini sijaweza kuconfirm kitu kama hicho. Lakini kama collab itakuwepo, nadhani taarifa lazima mtazipata na mtapata uhakika zaidi kulingana na hilo swala la collab. Kwa hiyo siwezi kulizungumzia zaidi hilo swala.
Kuna baadhi ya watu wakajitokeza wakasema sasa huu ujio wa Harmonize Marekani ndio kukamilisha ile collab ya Harmonize na Chris Brown. Au unaonaje?
Pengine inaweza ikawa ni kweli kwa sababu Chris Brown makao yake ni Marekani na Harmonize yuko Marekani. Kwa hiyo tutegemee chochote kinaweza kikatokea. Kwa hiyo msiwe na shaka, chochote kinaweza kikatokea, collab ama isiwe collab. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea. Ni jambo tu la kuwa na subira na kumwomba Mungu. Jambo lote linaweza likatokea. Kama collab itakuwa collab, nadhani taarifa mtazipata. Yeah.
Kwa nini unadhani shida nini mpaka wasanii wa Bongo wanakuwa wanachelewa kufanya collab na hao watu, ukitofautisha na Nigeria? Unakuta tangia 2008 wakina Wizkid huko washapiga collab na kina Chris Brown mpaka sasa hizi wakina Davido 2010 na ngapi huko. Shida ni nini kwa wasanii wa Bongo?
Shida, unajua shida sana kwa wasanii wetu wa kibongo, shida kwanza inakuwa ni lugha. Unajua wenzetu wa Nigeria wametuzidi vitu vingi sana. Ukiangalia lugha, ukiangalia maproducer wao ni wakali sana kuliko maproducer hapa Bongo. Hata beat zao ukizicompare ni beat ambazo bado za kwao zimeenda mbele sana. Umeona beat anaweza akaipiga beat Chris Brown akatembea mle, Drake akatembea mle. Ni tofauti na beat za kibongo huko wanazozipiga. Kwa hiyo unaona kama wa Nigeria wanakuwa na nafasi kubwa sana kufanya collab na wasanii wa Marekani au wasanii wa nje kulingana na jinsi soko lao lilishaenda sana kimataifa sana kulinganisha na soko letu la hapa Bongo, umeona. Ila siwezi nikakatisha tamaa wasanii wetu, lakini wasanii wetu naona wanapambana. Umeona kama Harmonize anapambana, wasanii wengi wanapambana. Ni mfano tu wa kuigwa kwamba kuna wasanii hata hapa Bongo sisi nao tunaweza kama wa Nigeria. Kwa nadhani ni jambo la muda tu. Wao wa Nigeria wameanza, sisi tutafuata. Kwa nadhani ni muda tu. Muziki wetu na sisi naona muziki wetu unakuwa. Kwa hiyo ni jambo la kuwa na subira. Nadhani kitu kingine ambacho kinafanya wa Nigeria wanatuzidi ni mshikamano. Unajua wa Nigeria wana umoja kutofautiana na sisi wasanii na hawa wasanii wa hapa Bongo. Umeona, unakuta show anaenda Wizkid, unakuta anampandisha Davido, umeona wanapanda wasanii wa Nigeria, wanasapotiana kulingana tofauti na wasanii wa hapa Bongo. Wasanii hapa Bongo hawana mshikamano sana. Unakuta show ya kama Harmonize ni show ya kama yeye, umeona. Lakini unaona show kama Harmonize aenda Kiba pale anaenda kumsupport, umeona.
Lakini bwana tunaona Kiba kwenye show ya Marioo alikuwepo na Marioo kuna show ya Harmonize, wote walikuwepo wasanii kibao Mabantu. Naona saizi kidogo fresh.
Ukiangalia show ambazo wanasapotiana, wanasapotiana show za ndani.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Show za ndani, lakini huwezi kuniambia show za nje ukamkuta Harmonize akampandisha Kiba au Kiba akampandisha Harmonize au Kiba akampandisha Diamond. Umeona, ni show ambazo ni show ambazo za humu humu ndani tu, ambazo ni event za hapa na pale, event za kawaida. Lakini kutofautiana na wasanii wa nje kule, unakuta tamasha lao kubwa, umeona, unakuta Wizkid anampandisha msanii wa Nigeria, umeona. Kwa hiyo unaangalia kwamba wenzetu wanakuwa wana umoja, umeona, wanasapotiana, umeona. Unakuta Davido, hii mfano Davido kwenye hii albamu yake wasanii wengi wa Nigeria wameposti. Ni tofauti na hapa Bongo, ukikuta labda Harmonize kafanya EP au ama album, unakuta wanao support ni wale member zake, yani wale washikaji zake wa karibu, kulinganisha labda na wasanii wale wa nje wanavyokuwa wanasapotiana. Yes.
Kwa hiyo unawashauri kwamba waga wanasapotiana hata nje huko kwenye nyimbo sehemu mbalimbali, sio tu kwenye matamasha hapa hapa ndani.
Yeah, sio kwenye matamasha tu ya hapa hapa ndani wala event za hapa ndani, labda Marioo ana kitu fulani, labda anatoa EP yao, ndio unaona wasanii wanaenda pale, lakini kulinganisha na kwamba Marioo ana show yake, labda tuseme ana show yake labda Ghana au Nigeria, ukamkuta labda Harmonize au Diamond kaenda kumsupport pale, umeona, au Rayvanny kaenda kumsupport, hapana. Unakuta ni wasanii wanakuwa wanasapotiana kwenye event za humu ndani tu, umeona, wakati humu ndani tayari tushajua ni wasanii wakubwa, umeona. Kwani asiyejua Harmonize ni msanii mkubwa, tunajua humu ndani kwamba Harmonize ni msanii mzuri, Diamond ni msanii mkubwa. Kwa hiyo wakisapotiana nje wanatengeneza nafasi sana ya sisi kujulikana, umeona. Yeah.
Pengine labda awapeane taarifa, ndugu yangu, twende kwa support sehemu fulani, tofauti na wa Nigeria. Naona kuna kipindi Burna Boy alikuwa anakuja kama sikosei ni Rwanda hivi, alimshtua Harmonize kwamba akamsupport. Unaona ni watu ambao wanakuwa wanajiongeza, ushaona. Lakini Harmonize kipindi kile alikuwa safi, hakuweza kuhudhuria.
Unajua support kama hizo ni nzuri sana, na ndo kitu ambacho wanatakiwa wabongo wajifunze kutoka kwa Nigeria kwamba ni watu ambao wanasapotiana. Umeona? Kwani nani asiyejua kwamba Burna Boy na walikuwa na beef na nani na Wizkid, sijui Wizkid, lakini unakuta wanasapotiana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunabidi tujifunze ili kupeleka muziki wetu.
Basi mimi nikushukuru sana.
Okay, poa.